Nhlapo. Daktari Mzamani Nhlapo ana shahada ya BA Elimu kutoka Chuo Kikuu cha Taifa la Lesotho, shahada ya uzamili MA kutoka Chuo Kikuu cha Bath, Uingereza na shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Free State, Afrika Kusini. Kando na hadithi fupi, Bwana Nhlapo amechapisha riwaya ya The Beauty of Pain. Mama aliamka mapema huku macho yake yakiwa yamesharabu wekundu kama kwamba alikuwa amelia usiku kucha. Nilishuku kwamba jambo fulani baya lingetokea. Nilikuwa na umri wa miaka 9 na niliweza kukisia mambo kwa ufasaha. Maisha nyumbani yalihitaji uwezo huo. Hiyo ndiyo siku mama alikataa kauli kuwa asingekubali tufe njaa. Baba alikuwa hamtumii pesa kutoka Afrika Kusini alipokuwa akifanya kazi migodini kwa zaidi ya mwaka sasa. Kulikuwa na uvumi kwamba baba alikuwa na mke mwingine huko migodini. Wazazi wake walikuwa wamedinda kusikiliza malalamishi ya mama kuhusu swala hilo la baba kuwa na mke mwingine mbali na nyumbani. Walimtaka kuelewa kuwa mume kuwa na wake wengi lilikuwa jambo la kawaida, jambo ambalo mke mwema hakufaa kulalamikia. Hawakuelekea kuelewa hali ngumu ya maisha iliyomkabili yeye na watoto wake. Kwa namna fulani ilieleweka ni kwa nini nyanya na babu hawakujali. Siku hizo kama baba angetuma pesa, angetuma kwa nyanya. Yeye ndiye angefanya uamuzi wa kumpa mama pesa hizo au la. Na mara nyingi mama hakupata hata senti. Baba alijua hili, ila yeye pia alishindwa kuvumilia mke aliyependa kulalamika. Leo tunaenda Makongeni kwa jamaa ya baba yenu, mama alitueleza asubuhi ile baada ya staftahi ya ugali wa mahindi usiokuwa na kitoweo. Kwa nini mama? Nilimuuliza. Ilimchukua muda kulijibu swali langu. Nilimwona anameza kitu kama funda chungu hivi. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa hatutaweza kupata chakula, alisema hatimaye. Makongeni ilikuwa kilomita 40 kutoka Habelo, kijijini kwetu. Tuliabiri basi Uchwara mjini Mbote. Huu ndio mji ulio karibu na kijijini Habelo. Baada ya kusafiri kilomita 30, tulifikia mwisho wa barabara. Basi likawa haliwezi kwenda mbele ya hapo. Safari ya kupanda milima ya Maloti ilianza hapa. Shughuli ya kuuma meno kwani tulikabiliana na majabali njiani na mara kwa mara palikuwa na tishio la kuteleza na kuanguka. Hatari zaidi ilikuwa theluji iliyotanda kote siku ile. Hewa ilikuwa ya baridi shadidi na iligandisha hata boho za mifupa mwilini, hasa ikizingatiwa kuwa tulikuwa tumevaa mararu. Ili kuifanikisha safari hii, lazima mwanamke mwenye huruma kijijini alikuwa amemkopesha mama nauli ya gari ili wasafiri huku milimani. Milima yenyewe ilionekana myeupe na mikubwa ajabu. Nilianza kuipanda milima ile yenye baridi na hatari ya utelezi. Dadangu mdogo, Nopaseka, alianguka tena na tena na kulowesha nguo zake kwenye theluji kila mara. Niliamua kumbeba mgongoni. Alikuwa mzito na uzani wake ulitufanya kuanguka. Mama pia alianguka mara mbili tatu. Kina mama ni wenye makini, hawaanguki kwa urahisi, lakini mara ya mwisho alipoanguka, alianguka kwa kishindo, na nilimsikia akiliita jina la baba kwa sauti ya kulaani. Moshe. Aliyataja majina ya ndugu zangu wakubwa, kakangu na dadangu, ambao tulikuwa tumewaacha nyumbani, kana kwamba walishangaa wangefanyaje usiku ule. Nilipomkaribia, niliweza kuona kuwa macho yake bado yalikuwa mekundu na yalitonesha machozi. Baridi ilizidi kututafuna kadri tulivyokazana kupanda milima ya Maloti. Vidole vyangu vya miguuni vilikufa ganzi. Mashavu yetu yaliathirika kwa upepo baridi huku vipande vya theluji vikitupiga kwenye nyuso zetu. Miili yetu iliathirika. Tulihisi njaa na uchovu.
Nikatamani tufike kwa jamaa ya baba yetu ambako tungepata angalau mchuzi wa papa kabla ya kulala. Bidii ya mama ilitutia moyo wa kuendelea na safari. Tulijikaza zaidi kupambana na safari ile ya kilomita 10. Nilikuwa nimesahau mito wa wakati. Mama aliendelea kumeza mafunda machungu huku akijizungumzia safarini. Niliyasikia maneno yake. Nitarudi na kufanya kazi ili niweze kuwakimu. Leo lazima watapata chajio. Kabla ya kufika kijijini tulikokuwa tukienda, nilisimama. Mama alitaka kumnyonyesha Mkadhini. Mkadhini hakuweza kunyonya. Mwili wake ulikuwa umekakamaa na ngozi yake ilikuwa imechujuka. Hakuwa anapumua. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nilimsikia mama anaangua kilio. Kifo cha Mkadhini kilitupunguza na kuwa watoto sita nyumbani. Ni vigumu kueleza kwa yakini kilichoendelea kutoka pale katika hali ile ya baridi, lakini nakumbuka kuwa tulifika Makongeni kwa farasi. Wanakijiji lazima waliona kuwa tulikuwa tumekawia pale kwa muda mrefu na kushangaa kulikuwa na tatizo gani. Kisha wafunga farasi walikuja kutuchukua. Watu katika janibu hizi waliwajali wengine kuliko wale walioishi kwenye sehemu tambarare au mijini. Tulipofika kwa jamaa yake baba, kulikuwa na mchanganyiko wa furaha na huzuni. Jamaa yake baba ilifurahia kutuona sisi, watoto wa ndugu yao, lakini taswira ya mama akiwa ameibeba maiti ya ndugu yetu Mkadhini ilitutia wasiwasi. Huenda jamaa hiyo ya baba ilishtuliwa kweli na kifo cha mnuna wetu, lakini kufikia wakati ule mama alikuwa kapoa, katulizana na kuashiria ujasiri wa ajabu. Alikuwa amerejelea hali ya kawaida ya nafsi yake. Hakuwa yule mama ambaye muda mfupi uliopita alikuwa analia huku ameandamana na wanawe walioanguka mara kwa mara kwenye theluji. Niliona mchanganyiko wa chuki, ujasiri na nia ndani ya nafsi ya mama. Nilihisi kuwa hii ndiyo sifa ya mama niliyovunia. Mama alikuwa anatarajia lawama hii. Kama ungemheshimu mumeo na wazazi wake, yule mtoto asingefariki. Alijua pia kuwa walijali utamaduni na heshima ya ukoo wa Bello zaidi kuliko hali iliyosababisha uamuzi wake wa kuja kwao. Alifahamu kuwa alihitaji kuwa makini sana, la sivyo wangemkumbusha kuwa ndugu yao hakumuoa kutoka Swaziland kuwaulia watoto. Aliolewa pale kuwatengeneza watoto ili waiendeleze familia ile. Athari za bumbuazi iliyowapiga kutokana na kifo cha Mkadhini ilikuwa imepungua makali na mipango kuhusu mazishi ilikuwa imekamilika pia, lakini mama alikuwa bado na maswali ya kujibu. Kama alivyotarajia, jamaa yote ilikuwa imekusanyika pale nyumbani na kila mmoja alikuwa na hamu ya kusikiliza. Walikaa tuli. Kimya uliotawala uliweza kumithilishwa na ule unaotarajiwa katika mahakama zao na kijijini wakati kuna kesi nzito ya kuamuliwa. Ina maana kwamba hukuomba ruhusa ya kuja huku kutoka kwa mumeo au wakwe zako? Matweba alimuuliza mama kwa upole. Matweba alikuwa kaka mkubwa wa babangu. Ndiyo, kwa maana hata kama ningefanya hivyo wasingenikubalia, alijibu mama kwa utulivu. Na unafikiri unatoa mfano gani kwa wake wengine walioolewa katika familia ya Bello? Matweba aliendelea. Mama akajibu, sema, alikemea Matweba, sauti yake ikisindikizwa na minong'ono kutoka kwa kundi la wanaume waliokuwa pale. Sema, alirudia Matweba kwa sauti ya juu zaidi. Mama alimlenga Matweba usoni sawasawa na kusema, ninawataka wanawake waelewe kuwa waume wanaposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi katika familia, kiasi kwamba watoto wao wanakufa njaa, hawafai kukaa tu bali bila kuchukua hatua zozote, wakitegemea msaada kutoka mbinguni. Nimewaleta watoto wangu kwenu kwa mwezi au miwili, ili waweze kupata chakula huku nikitafuta ajira. Hilo pia bila ruhusa? Ndiyo, Mama alijibu kwa ujasiri. Kwa mara nyingine, kulikuwa na minong'ono miongoni mwa wanaume, na mara hii ilitoka kwa sauti ya juu na ya kutisha. Nilikumbuka kesi moja iliyokuwa imefanyika miaka 2 iliyopita kijijini Habelo, ambapo mwanamke mmoja alikuwa amemwambia mumewe waziwazi kuwa alikuwa mzembe. Katika kila pembe ya kijijini yalikusanyika makundi ya wanaume wakilalamika na kulaani. Matusi yaliyoje! Mwanamke anamwambia mumewe kuwa ni mzembe. Mwishowe mwa wiki ile, mwanamke yule alitoweka kijijini. Mumewe alikuwa amemwadhibu vikali kwa kosa lile. Hakuna aliyejua kama alikuwa amepelekwa hospitalini au alikuwa ameamua kurudi kwa wazazi wake. Kama Ngalile, mwanamke anayemkimbia mumewe na kurudi kwa wazazi wake. Au alikuwa amejiunga na wanawake wengine walioasi ndoa zao na kuishia kupagazwa uguberi. Hali imebadilika siku hizi kwa kuwa wake wanakubaliwa kudai talaka kutoka kwa waume zao. Kulikuwa na tetesi kote kijijini mpaka siku chache baadaye wakati mbwa walipofukua kutoka kondeni mwake mwili wa mkewe uliokuwa umeshaanza kuoza. Kimya, Mateba aliamrisha. Kando na minong'ono, wanaume katika nyumba ile walikuwa hawatulii. Walihisi kuwa mama alikuwa amewatusi, na bila shaka kuna wale waliotamani wangekuwa na nafasi wasingechelewa kumtia mikononi na kumrudi vilivyo. Baadhi yao walimkazia macho ya chuki na kisasi. Lazima arudi kwao Swaziland. Sauti ya jamaa fulani ilihanikiza. Kimya, Mateba aliamuru kwa sauti ambayo ingemwogofya simba. Kulikuwa na harufu ya kitunguu kutoka kwa nyumba jirani. Tumbo langu lilinguruma na mate kunidondoka. Nilitamani chakula kile kiwe tayari kwa haraka zaidi ili tukile. Ingawa tulikuwa tumepata joto kutokana na moto kule ndani, matumbo yetu yalizidi kukeketwa na makali ya njaa. Nilishangaa kama tungeweza kula katika hali ile ya zogo kati ya jamaa ya baba na mama yangu, Mama Kazile. Kundi la ndege lilipita huko nje, karibu na dirisha la nyumba ile, huku wakiimba nyimbo zao kana kwamba hakukuwa na theluji tena. Mle ndani, kimya cha ajabu kilitawala, kimya cha kumpa mama nafasi ya kujitetea. Mnahitaji niwakumbushe kuwa mimi ni raia halali wa Lesotho kupitia kwa ndoa. Sina nia yoyote ya kurudi Swaziland, wala hakuna yeyote anayeweza kunilazimisha kurudi Swaziland, hata huyo mume wangu. Huyu mwanamke anasoma Biblia kweli? Alijifunza lini kutuheshimu? Atajifunza lini kutuheshimu? Jamaa fulani aliyekuwa ameketi karibu na mlango aliuliza kwa sauti. Kulikuwa na sauti nyingine za kumuunga mkono. Ndiyo, anaiheshimu Biblia? Anatuheshimu kweli? Swali hili lilielekezwa kwa mama kupitia kwa Mateba. Ndiyo, naijua Biblia, alijibu mama. Inasema kuwa wanawake wanapaswa kuwa wanyenyekevu, wanaamrishwa kutii kama inavyosema sheria. Sheria za kijamii zinamchukulia mwanamke kama mtoto anayetarajiwa kuwa chini ya uelekezi na utunzaji wa mwanamume. Wanawake wanachukuliwa kuwa watu dhaifu na wenye utambuzi finyu. Wanalazimika kuomba ruhusa ya kufanya hata mambo madogo kama vile kuwatembelea marafiki na wazazi wao, kutafuta ajira, kuendeleza kimasomo, kutafuta ufadhili au mikopo, kila kitu. Mama aliwaambia waziwazi na kwa sauti imara. Sauti yake ilipenya masikio kwa udhaifu wa ajabu. Iliakisi ujasiri, nia ya nafsi na unyenyekevu. Kila mtu alimsikiliza kwa makini. Kimya kilitawala nyumbani mle kana kwamba wote walikuwa wamekatwa ndimi. Mama aliendelea, hakuna aliyemchawiza. Hila hizi zinatekelezwa na serikali, Chama cha Taifa cha Basutoland, ambayo kila mara inajigamba kwamba imechaguliwa na wanawake kwa kuwa wanaume wengi wao wako mbali huko Afrika Kusini kufanya kazi migodini. Wanashabikia chama cha BCP, Congress Party. Jamii na serikali zinatunyima sisi wanawake uhuru. Wanawake wanalazimika kuomba ruhusa kwa kila jambo wanalohitaji kufanya ili kuboresha maisha yao. Kabla sijafa, nataka kwanza niwe nimepata nafasi ya kuyaboresha maisha yangu na yale ya wanangu. Kila mtu ndani ya nyumba ile alimtazama mama kwa mshangao, vinywa wazi, macho wameyakodoa. Lazima alikuwa amesema mengi ya kuwafikirisha. Wanaume walijishushia pumzi, wakashindwa kusema lolote. Mmoja baada ya mwingine walianza kutoka nje, kimya kimya. Mtu wa mwisho kuondoka alikuwa Matweba, ambaye alisema kwa sauti ya mkataa, wanaume husuluhisha matatizo ya kifamilia kwa namna bora wakiwa kwenye kraal. Tutarudi hivi punde kutoa uamuzi wetu kuhusu swala hili. Alitoka na kufunga mlango kwa kishindo. Kwa bahati nzuri, kule nje theluji ilikuwa imepungua, ingawa bado kulikuwa na baridi kali. Niliwasikia ng'ombe wakiroroma kwenye kraal, bila shaka wakidhani watunzaji wao walikuwa wanakuja kuwapeleka mafugani. Punde tu alipoondoka, tuliletewa chakula tukaanza kula. Hilo ndilo jambo alilotuletea Makongeni mama. Chakula chenyewe kilikuwa kitamu. Kilitokana na papa papasane, mboga za mwituni zilizoweza kustahimili makali ya kipupwe na nyama ya kondoo. Kwa miaka miwili nilikuwa sijapata kula nyama. Ladha ya kitunguu pia ilifurahisha. Nilikuwa nimeshaeleza kuwa jina langu la kupanga, Richman, lilitokana na mzee mmoja wa familia ya Bello aliyeishi Makongeni miaka ya mwaka 1890 na 90, aliyefunga kondoo wengi. Sasa nikiwa na nyama ya kondoo sahanini mwangu, niliona kuwa jina lile kweli liliniafiki. Kulikuwa na hisia tofauti tofauti kuhusu aliyokuwa amewaambia mama wale waume. Kina mama wazee walihisi kuwa hakufaa kuwazungumzia hivyo waume wale wa familia na kuwa alistahili kuwaomba msamaha watakaporudi kutoka kwenye kraal. Nao wanawake wa umri wa makamo walihisi kuwa hatimaye mama alikuwa amesema ukweli uliostahili kunenwa. Waliamini kuwa hatimaye uliwadia wakati wao wa kusimama kidete katika mambo yaliyohusu maisha yao. Ingawa waume zao walidinda kukiri hili, mzigo mkubwa wa kiuchumi ulitishia kuwashinda kuubeba peke yao. Walihitaji kushuka matao ya chini na kukubali uhalisia wa mambo. Mama alikubaliana na wanawake wale wa umri wa makamo. Mbegu aliyokuwa anapanda ilianza kuota mizizi. Mmoja baada ya mwingine katika mstari, wanaume walirejea mle nyumbani. Kiza kiliwafanya kuonekana kama vivuli virefu. Kimya chao kilitisha. Waliketi kwenye viti, mmoja baada ya mwingine, nao wanawake waliendelea kuketi sakafuni. Kwa mara nyingine, Matweba alitoa jukumu la kuongoza kikao kile. Punde palikuwa na kimya cha kuogofya ndani ya nyumba. Wale ambao hawakuwa wamemaliza kula walilazimika kusitisha ulaji wao mara moja. Taharuki ilitanda kote nyumbani. Kila mtu alifahamu kuwa maamuzi yaliyofanyiwa kwenye kraal yalikuwa hayawezi kubadilishwa. Ama kwa kweli, maamuzi hayo yalichukuliwa kuwa matakatifu kwa maana waume walitakaswa viongozi wa familia na Mwenyezi Mungu. Mwanaume wa mwisho kuingia mle ndani alikuwa amebeba kifurushi kilichofungwa kwa kitambaa cheupe. Aliweka mzigo huo karibu na mamangu. Mzigo huo ulikuwa maiti ya Mkadhini, ndugu yetu aliyefariki dunia. Kila mtu alikuwa kimya. Matweba alianza kusema kwa sauti kubwa ya kutisha. Mimi Matweba, kakake mkubwa mumeo, pamoja na jamaa wengine wa familia hii, tumeona kuwa wewe, mama Kazili, unakuja hapa kutukosea heshima kando na kuwapotosha wake wengine walioolewa katika familia ya Bello hapa Makongeni. Kama wanakukubalia hayo huko Habelo ni sawa, Lakini sisi hatuwezi kuyakubali hapa. Hivyo basi tumeamua, kwa sababu ya hali ya anga, tutakubali watoto wako kukaa hapa kwa wiki moja au mbili. Hali itakapokuwa afadhali, tutawarudisha kwako huko Habelo. Hatutakukubalia kumdhalilisha mumeo Moshe, ndugu yetu, kwa kuwatawanya watoto wake kwa kisingizio cha kutafuta kazi pasi na kibali kutoka kwa yeyote. Kama tutakukubalia kumdhalilisha mumeo, hata wake zetu hapa watatudharau. Hatuwezi kuruhusu jambo lolote linaloelekea kuivunja familia ya Belo. Wale miongoni mwetu wasiobahatika kupata kazi huko migodini wana wajibu wa kuhakikisha kuwa familia yetu haisambaratiki. Kesho asubuhi wengine wetu tutaandamana nawe mpaka Habelo ili tukusaidie kumzika mtoto. Utabeba maiti ya mtoto huyu mgongoni mwako kama ulivyoibeba kuileta hapa, nimesema. Punde tu baada ya kauli ya Matweba, watu walifumukana, kila mmoja tayari kuanza safari ya kurudi kwake. Matweba na wanaume wenzake walikuwa wamejaribu sana kuzilinda tamaduni na desturi pamoja na kuisimamisha familia ya Belo. Hata hivyo, walikabiliwa na changamoto nyingine. Uamuzi waliofanya kwenye kraal haikumridhisha mama. Alisimama, akaanza kuongea. Wale ambao tayari walikuwa wameanza kuondoka walilazimika kusita na kusikiliza. Ni kweli umesema, lakini mimi nilimaanisha kila neno nililokuambia wewe na kila mtu. Ni wajibu wetu sisi wanawake kuyatetea maisha yetu na yale ya watoto wetu. Nitarudi nyumbani nifanye bidii ili kuwakimu na kujikimu mwenyewe. Mama alisema kwa sauti na toni ambayo nilikuwa nimeisikia sana saa chache zilizopita tulipokuwa tunapambana kuipanda milima ya Maloti. Hakumaliza kusema yote yaliyokuwa moyoni kwa sababu alianguka kwa kishindo kama alivyofanya mara ya mwisho pale njiani akiwa na mtoto wake mgongoni. Lakini mara hii hakumlaani baba kama alivyofanya alipoanguka njiani. Mara hii lilikuwa anguko kubwa lililofuatiwa na kimya. Mwili wake ulijipindapinda pale chini karibu na maiti ya Mkatini. Mimi na dadangu tuliangua kilio ghafla. Tuliogopa kuwa mama naye alikuwa amefariki, akatuachia ulimwengu huu katili usiojali. Haraka haraka tulichukuliwa na kupelekwa kwenye ile nyumba nyingine kwa kusababisha kelele zisizofaa na kuwasumbua watu wazima waliokuwa mle. Walikuwa wamemwagia mama maji kichwani ili kumwamsha. Nilikumbuka matukio ya siku ile na yote aliyokuwa amesema mama. Wakati mmoja alikuwa amesema, kabla sijafa, nataka kwanza niwe nimepata nafasi ya kuyaboresha maisha yangu na yale ya wanangu. Nilishangaa kama jambo hilo lingewezekana. Mwishoni mwa mwaka huo, mamangu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, bila idhini ya baba wala wazazi wa mume wake. Kutokana na mshahara wake mdogo alitupeleka shuleni, tena pasi na kibali kutoka kwa yeyote, na kuanzia wakati huo tulipata chakula kila siku.